Akili ya Mwijaku na ubongo wake ulipoishia kufikiria pale, yuko sawa tu.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV kutokea hapa headquarters za High Table Sound zilipo studio za Barnaba. Bana, leo nimemtembelea bana studio hapa bwana, baada ya story kuwa nyingi sana. Tunafahamu bana Barnaba ni miongoni mwa wasanii ambao anapokuja na kuachia project zake basi yaga kuna uzito fulani ambao anakuja nao, na ukiangalia sasa hivi tokea nyumba yake na Diamond kwa maana Salama, unaweza kuona kwa namna gani ambavyo Barnaba sasa hivi yuko active sana. Ni sio kawaida yake, lakini mwisho wa siku ni utaratibu wake ambao ako nao miaka yote. Mimi naitwa Victor Madabi, anza kama yuko risk bwana, niko naye hapa. Barnaba, mambo vipi?
Bado fresh sana.
Fresh, lakini uko busy sana.
Mungu ni mkubwa sana. Kazi, kazi, majukumu.
Kutafuta sana bana, huku huku.
Kazi, kazi, mdogo wangu, kazi.
Unakuwa na utaratibu gani hasa unapokuwa unaachia project kubwa kama hizi na ratiba zako, schedule nzima, simu kuwa nyingi pia? Waga mara nyingi ni ukoga mtu wa namna gani hasa?
Of course utaratibu ni ule ule tu. Bahati mbaya nakuwa na vitu kama media tu, kufanya activity kama challenges siku hizi zimeongezeka.
Yeah, sure.
So to make sure wimbo unafika mahala husika, kupeleka kwenye radio station and TV station, kwenye department. Kuhakikisha wanafanya promotion on different angles, kuhakikisha mashabiki wanafika na ule wimbo una graduate vizuri. Because siku hizi kwenye dunia ya digital, maana the more you promote, the more you can get the revenue and hizo lights and numbers. Wanajitahidi kufanya hivyo kupush, lakini sasa ingine nakuwa kwenye majukumu ya kujiandaa kwa ajili ya videos na mambo mengine hapa na pale, lakini but to make sure promotion ya wimbo inakwenda na wimbo una graduate.
Pengine mimi nikupe maua yako. Unajua wakati mwingine sio kila msanii anaweza akawa na ushikaji na wasanii A-list ambao wanafanya vizuri kwa wakati husika. Wewe umekuwa nikupe hongera hiyo kwa sababu kila msanii mara nyingi unakuwa nao vizuri sana. Diamond the same miongoni mwao pia. Collab ya pili unafanya naye sasa hivi. Nataka tuzungumze kwanza kwenye hilo. Kwako wewe hasa urahisi na ugumu vya kufanya kazi na Diamond hasa uko aje?
Diamond anajua kuwa rahisi kumpata wala kufanya naye kazi. Lakini pia sio mtu mgumu kama una kazi nzuri na imempendeza. Yaani sio mtu rahisi kumpata na sio mtu mgumu kumpata kama una kazi nzuri inayomstahili na akaipenda. So it depends na your approach ikoje na the timing, na kama mwenye amependezwa na anaona, unajua kila kitu ni maslahi. Mtu anaweza usimlipe au asikulipe au asikudai au usimdai, lakini kila kitu kina maslahi. Yeye anaangalia nikifanya kazi na huyu mtu itaongeza nini, ina impact gani. Kwa hiyo hizo vitu wote watano. Ni kama kununua kiwanja. Unanunua kiwanja kwa sababu una maslahi ya kujenga au kusave code na nini. So lakini sio mtu mrahisi kumpata, ni ngumu sana. Lakini sio mtu mgumu pia kama una kitu kinachomstahili na kina thamani na anaona kina interest na akapenda. Yes.
Kwenye Salama idea ilianzia wapi?
Kwa Salama idea ilianzia studio. Mimi nilikwenda studio kufanya session nyingine kabisa. Kuna session yangu nadhani na Marioo, lakini bahati mbaya sikuweza kufanya kulingana na hali ya muda na time na mambo yalikuwa mengi. Tuka switch baadaye nikamwambia Reza nipige beat yote tu. I mean stukizi nipige beat yote tu. Ndio ilipotokea mpaka unaona Salama kutokea hapo. Yes.
Okay, sawa. Na moja nimekuuliza swali la idea kwa sababu ukiangalia mapokezi ya nyimbo yenyewe, target ya watu ambao ulikuwa mwa target kwenye ile ujumbe ambao umeimba mle ni watu ambao wameachana kwenye mahusiano, kwamba mmoja yupo katika moment ambayo ni nzuri, anajaribu kumtupia kijembe mwenzake, na ukiangalia mapokezi yake yamekuwa ni makubwa sana. Uli expect hiyo kitu kwamba itakuwa kwa haraka hivyo watu waweze kuelewa kile ambacho umekiimba?
I didn't expect, lakini nilikuwa najua watu watapenda kazi nzuri. And then the second, sina mashaka kwenye kitu ninachokifanya kwa sababu watu wanaopenda muziki wangu nawajua. Lakini pia sijakuwa na mashaka pia kama nikiwa na kazi nzuri. Ukiwa na kazi nzuri unakuwa huna mashaka, lakini pia the futures ambaye mtu ambaye niko naye ndani is more powerful numbers na nini, kwa sikuwa na mashaka. Lakini pia sio mashaka kwa sababu tuna namba au ni mkubwa. Of course sisi giant kwa giant wakikutana lazima obvious kazi iwe nzuri. Kwa tulikuwa tunajua wimbo kazi nzuri na tumefanya kazi nzuri. 3 years left tangu tumefanya albamu ya LSD mimi na Diamond, Love Sounds Different. So hatuku walk out. So tumerudi baada ya miaka 3. Kwa hiyo unaona the distance, the gap, tumepumzika, tumepumua, kila mtu ameshamuona mwenzie, lakini it's a gifted pia kwa sababu yeye mwenyewe Diamond aliupenda wimbo akajoin. Kwa hiyo ni hiyo kwangu mimi ni bahati na ni kitu kizuri. Yeah.
Ilikuwa ni jana juzi pia nikiangalia mastaa wamekuwa ni wengi sana ambao wanatumia ule wimbo, na bahati nzuri sana ama ni mbaya niseme, Watanzania tumekuwa na ile negative, niseme si ni nini, yani ile side ya kutazama ule ubaya badala ya kutazama uzuri. Niliona challenge ya Zailisa alifanya, baadaye nikamwona pia Haja amefanya pia. Bahati nzuri pia ulikuwa unatoa comment wote, ulikuwa unatoa ile shout na nini, wewe ni watu wako wa karibu pia. Ukiona kuna watu ambao wanajaribu kuweka wimbo wako katika kwamba mbona kama katungia watu ni kitu
Lakini mimi wale ni watu wangu kweli, nimewatungia wale watu.
Maana mimi nimetungia watu kwa ujumla na wao wenyewe wakiona wao ni watu kwa sababu sio wanyama.
Uone kama una what za ubaya.
Yes, kwa nimewatungia watu. Kwa na wao ni sehemu ya watu. Sijatengeneza ubaya. Zailisa ni rafiki yangu, dada yangu, kipenzi. Haji kaka yangu. Swala la wameachanaje imekuwaje, nadhani it's a private issue ambazo wao zinawahusu. Lakini wakiutumia kwenye kuwasilisha hisia zao, hamna mtu anakataza, kwa sababu mimi nimeutengeneza wimbo kwa ajili ya watu na wao ni watu, sio wanyama. Kuweka kwanza ni moja ni mashabiki zangu kwanza, pia ni mashabiki wa Diamond. Haji ni mshabiki mkubwa wa Diamond kama unajua. Even mimi Haji ni mmoja mtu anayependa muziki wangu sana. Zailisa anapenda muziki wangu kabla, nadhani mimi nimemfahamu Zailisa anapenda muziki wangu kabla hata akiwa na Haji.
Wow.
Yes, kwa hiyo unaona anapenda nyimbo zangu kitambo. Anapenda nyimbo za Diamond. Kwa hiyo hiyo ni kitu kawaida. Mbaya zaidi labda wimbo umekutana kwenye kipindi ambacho labda kuna groups hizo na matatizo na nini, ndio maana inachukuliwa hivyo ya.
Niliona kuna baadhi ya kuna pages za mtandaoni huko walikuwa wanasema kwamba ni kama beat ambayo imetumika kwenye Salama inafananishwa na baadhi ya ngoma zingine. Comment kama hizo pia umeziona kwa upande wako na
Anayecheza mpira uwanjani anaujua ugumu wa mpira kuliko aliyekuwa kielele amekaa kwenye viti anaangalia mpira. Utasikia haya, si angepiga pale katikati. Mpe yeye akapiga katikati. But kwa kusema hivyo haimaanishi kama na kejeli au kudharau kwa comments za watu waliotoa. Received, napokea, but technical na in technicians mimi ni professional sound engineer. So siwezi fanya kitu ambacho kiko too much example. Lakini kwenye music industry kuna kitu kimoja kinaitwa groove sample, kusample percussions na tempo ikawa moja, alafu ukabadilisha chords, ni kitu ambacho kinaruhusiwa. It depends on what's the really something you sing inside na ni nini utofauti wa kile na kile kilichofanya. Kwa hiyo haimaanishi kama nakejeli, lakini technical kabisa mimi ni sound engineer. Kwa hiyo muziki yote unaona tunafanya leo ni sample ambazo zishafanywa enzi na enzi. Tuna chop tunarudia tu. Kwa hiyo there is no something new. New if wewe umefanya progressions na umeweza kumodify wazo likawa zuri, lakini lilikuwepo lakini likawa zuri. So umesikia nakupenda na kumumusogea nikupa, it's a creative marioo amefanya na ikatazwi, because the worldwide what we sing, kila kitu tunachokifanya sasa hivi kilikuwepo na kilishaimbwa, sisi tunarudia tu. Ni zilipendwa zilizopita ndio sisi tumemodify ndio zimekuwa Bongo Flava. Zamani zilipendwa muziki wa zamani, sasa hivi tutaita Bongo Flava. Kuna kizazi kitakuja cha mtoto wako na mtoto wangu, akitaita Bongo Flava, kitaita kizazi flavor. Maybe. Yes, kwa hiyo ni inategemea, au kina Amala Flavor, watoto kina marioo hao. Ehe.
Linapokuja swala la uandishi, Barnaba sasa hivi kwa upande wangu mimi lakini naweza kuweka namba 1 hapa. Unakubaliana na mimi kauli?
Nakubaliana na wewe kwa sababu huko hapa na umeniambia mimi ni namba moja, it's okay. Na wako watu wana namba moja wao kwa sasa, which is okay. Na usahau kwenye maisha kuna karakta mbili, black and white. Wewe umenipa white, it's okay. Kuna mtu anaamua kunipa black, kwa maana sio mimi namba moja, mimi ni namba tatu yake, which pia it's okay, napokea.
Kuna unajaribu kuidefine sana.
Na define because sikiza, you can be number one all the time and you don't need to showing them who you want me I am. You don't need to be proud on yourself. Give them the access wawe proud. Yani wacha watu wakusemee. Sasa ndio maana nakwambia ninapokea kwa sababu umenisemea hapo kama namba moja. Nimepokea. Ikatokea mwingine ambaye sio wewe amekaa hapa akisema hapana wewe ni namba tatu. It's okay pia. That's the good position.
Mimi nimekupa maua haya kutokana na namna uandishi wako. Nilikuwa najaribu kupitia maoni, mimi ni mtu wa kupitia sana maoni, watu wanazungumza na hicho kitu kwamba Barnaba sijui kwa nini, yani ikiwezekana anapewa hii tuzo kila mwaka, mwandishi bora muziki.
Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Nashukuru. Mimi nimekuwa nikiandika mziki muda mrefu. One of the mentor giant ambao nimefanya kazi za wasanii, nimetoa wasanii, sio nimetoa, nimekuwa daraja la wasanii wengi. Na unajua sifa mwandishi ana prove wrong kwa kurelease wasanii kulingana na kile alichokifanya. Mimi, Amini, Dito, THT tumerelease wasanii wengi sana, kina Ruby, Elina, Mwasiti, Rachel, kina Diana Nyanges. Kuna watu hatuwezi kutaja, kina mimi Maras, Gig.
Diamond amezungumza pia hicho kitu kwamba umemnani pia.
Ni kitu kizuri ukisikia watu wanakuzungumzia ni kitu kizuri, lakini haimaanishi kama mimi I'm the best more than them. Najua wako watu wazuri wanafanya nafasi nzuri, lakini nadhani kwenye ukanda wangu na kizazi changu na safari yangu ya muziki nimegraduate sana na still I'm strong mpaka sasa, na everybody, kila mtu ana recognize kwa namna yake. Ikitokea pia na wale wa sasa wanakumbuka na wanatambua kama mzee alifanya moja mbili tatu, it's okay. Na akijiziba data pia wanaruhusiwa, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kufikiria pale ubongo wake unamruhusu kufikiria.
Okay, sawa.
Kuna hichi ambacho kwangu mimi nakiona kwa upande wako. Ni mtu ambaye hauna matabaka.
Kabisa.
Na sijajua kwa nini inatengenezwa hii image kwamba inaonekana kwamba Barnaba ni kama sasa hivi anamuona kama Diamond ni mtu ambaye kamsaidia sana kwenye muziki wake. Adhif, nakumbuka hata kwenye msiba wa Ruge ulikuwepo msiba, umeshiriki katika kila kitu. Kwa nini Mwijaku kwa sababu namtaja Mwijaku kwa sababu ndo mtu ambaye amekuwa akiprotect sana hii image. Kwa nini inaonekana kama si upande wa Ruge au appreciate hiyo?
Yaani mimi naheshimu kila kitu. Yaani akili ya Mwijaku na ubongo wake ulipoishia kufikiria pale yuko sawa tu. Because hatufanani kufikiria. Kwa akili yake ilivyomfikiria kufikiria pale alipoishia pale it's okay. Afu sawa, mimi na Mwijaku, mimi ni wa kwanza kuingia TH, mimi ndo nimempokea Mwijaku. Unalijua?
THT.
Kwa mimi ndo nimempokea Mwijaku pale TH. Anakuja anacheza sinema pale. Za makelele zile ni siri zake zile zilikuwa Clouds huko. Ambapo mzee Marehemu Ruge ndo alimpa nafasi kama mcheza movie.
I want the movie.
Si unakumbuka au ukumbuki?
Yeah, nakumbuka for sure.
Unakumbuka eh?
Yeah.
Akatoka pale kwa sababu TH kwa ni ofisi tofauti, si tukadimind wenyewe watu wa TH wakawatoa pale. Walikuwa wanatumia ofisi yetu wakawapeleka huko, wakawa na sehemu yao. Amini samani walikuwa wanaitwaje? Ile kundi ya siri za kina Nionsi ilikuwa inaitwaje?
Zoom.
60 69.
69 Record.
Ndo kuna lakini Mwijaku eh?
Kina Mwijaku na Mwijaku alikuwa anafanya hiyo nini movie series ya 69.
Oh.
Kwa Mwijaku anajua, Mwijaku kaja akiwa mcheza sinema wa 69 Record. Sasa unaweza kaangalia kumzungumzia mtu ambaye nimempokea. It doesn't really make sense. Lakini pia maoni ya Mwijaku na mawazo yake yako sawa. Lakini sawa, watu wanajua mimi wewe nikikuza vizuri, Barnaba katokea.
THT ndo image ambayo tunayo watu wengi.
Si ndio unayo?
Yes, sure.
Na baba yake alikuwa nani?
Ruge.
Ruge. Sasa nakuuliza swali, iko kimvuli cha Ruge kinatokaje? Hakiwezi kutoka. Mimi sasa hivi I own myself. Hapa nilipokaa ni ofisini kwangu, I Sound Entertainment Company Limited. It's a company, not studio.
Yeah, sure.
And I'm the CEO, Chief Executive Director.
Congratulations.
Yes, you see? Na mzee yuko wapi? Yule pale kwenye picha. Si yule pale.
Na wakati nakuja nikaa najiuliza kwa nini mpaka picha ipo.
Yule pale mzee. Si yule pale.
Yeah, sure.
Si unamuona?
Yeah, sure.
Na yeye ndo alifungua hii studio hapa. Ndo alikata utepe hapa chumba hichi unakiona.
Oh.
Kwa hiyo sasa kumsikia mtu mmoja mwenye kichwa kikubwa kama darubini, yani ni it's okay, afu ni ndugu yangu, rafiki yangu. Lakini pia msisahau Mwijaku ni influencer na ni entertainer.
Okay.
So ni sema ku entertain.
Okay.
Lakini pia akili yake ya kufikiria ndio imeishia pale, which is okay pia.
Part of entertainment.
Sio entertainment, yani ubongo wake wa kufikiria umeishia pale. Sasa mtu akishaishia alipofikiria ndio ameishia hapo, unamlazimisha aende kufikiria.
Utakiwa uongeze sasa.
Sasa hiyo ni atachagua akasome arudi aliposoma, kazura mimba huko au wapi, atachagua yeye mwenyewe. Lakini ndio ubongo wake umeishia pale.
Hapo.
Lakini all in all, mimi ni chimbuko la THT.
Okay.
Ua lilozaliwa THT. Na kumshukuru Diamond, one of the main party haikatazwi, which is kweli. After mzee wangu kulefti, baada ya Ruge kufariki, mapambano yetu ya kikazi lazima yaendelee. Na Ruge hajalea watu wawe wazembe. Ruge watu wote aliowalea, kauli yake ameacha akisema watu pambaneni strong, kweni strong mpaka tone la mwisho. Hiyo ndio kauli yake Ruge.
Yeah, sure.
Na hata Ruge angekuwepo leo, nakwambia katika watu ambao angekuwa nawapongeza mimi nikiwepo.
I'm very proud.
Yeah, alikuwa very proud. Na alikuwa na mimi Amini Dito tulikuwa watu wa kwanza kutimuliwa THT.
Oh.
Sio kutimuliwa kwa maana tuondoke, ila Ruge alisema mmekuwa mmefika sehemu ambayo I'm glad na I'm okay kabisa, mwanze kujitegemea, mpishe wenzenu. Tukapisha. Na Astia alikuwa anapiga simu, bwana nendeni fanyeni hivi. Alikuwa anapenda mafanikio. Kwa hiyo nadhani kumuona kichwa maji mmoja anakuja ku blame mafanikio ambayo kimsingi na vijana wenzetu tumeamua kushikana mkono, tunashukuru nafasi za wenzetu. Hiyo ni shtui, lakini ni tu sio disrespect.
Disrespect.
Ubongo wake kufikiria ndio umeishia pale. Kuna tofauti ya disrespect na kuna tofauti mtu akili yake kufikiria imestack imeishia hapo. So akili yake imeishia pale.
Kuna tofauti kati ya neno mjinga na mpumbavu?
Sasa sijajua kama unataka kumaanisha mmoja wako ni mjinga au mpumbavu wewe. Nikuulize.
Wewe.
Wewe ndo. Mimi sijasema mjinga mpumbavu, mimi nimekwambia akili ya kichwa mviringo ndio imeishia pale.
Wanasema mjinga ni mtu ambaye hafahamu kitu ila akieleweshwa anafahamu.
Unajua
Ila mpumbavu anaweza anajua lakini akaamua kuwa mpumbavu.
hata hapa wewe nimekujibu, nadhani nimetumia in 3 minutes 4 minutes kumzungumzia yeye, kitu ambacho huwa sifanyagi kabisa. Ila I have to showing them who you are, me I am, na nataka nionyeshe watu namna ya kufikiria. Sifa kwanza mtu anajitambua, utasikia kwenye pronunciation na maneno tu. Kwa hiyo ukisikiza speech yangu hapo utagundua mimi na huyo unayemzungumzia simtaji jina, nani anajielewa na nani akili yake imestack, utaelewa tu. Na unajua uzuri requirement sio mimi mtu mmoja ku blame. Sasa mimi Silalamiki kwa alichokiongea. I'm not jealous and I'm really happy na namfurahia ndugu yangu. Na pia msisahau ndo njia yake ya kutafuta ugali. Kwa ana namna lazima achague black, achague kukashifu kila kitu ambacho hataki kukashifu ili ugali wake uingie mkono. Kwa namuelewa yuko kwenye namna ya kupambania familia yake pia na tonge, which is okay.
Watu wana expect sasa hivi video, na moja ya vitu ambavyo walikuwa wanavizungumza, Diamond ni executive producer wa hii kazi zako, si ndio? Au uli mention pia. Tutegemee nini hasa kwenye video na Salama kwa ujumla sasa hivi?
Tegemea tu kazi nzuri kama unavyoona mapokezi ya audio na strategic flow ilivyokuwa. Ndivyo kila kitu. Bahati mbaya nzuri mimi have been a game 20 years in a game. So na it's not easy, could have never take it easy. Sijaichukulia mambo kawaida na nimekuwa nikiheshimu watu wanaonipokea, watu wanaonikosoa, watu wanaosema hii mbaya, wanaosema nzuri, everybody, kila mtu ana maono yake. Na nakwambia ukweli, sifa tatu za mafanikio, kuna shadow ya black na white, kwa maana kusemwa vizuri, kusemwa basi. Na mimi kwangu na receive zote hizo side mbili napokea. Kwa hiyo lakini nakukumbusha tu kwa swali uliloniuliza, kila unachokiona nakifanyaga sio cha bahati mbaya brother. Mimi ni mmoja wa wasanii wanajipanga sana. Nina strategic, nina formula na management nzuri na timu yangu. And then pia nisijai kuzoea kiti changu cha Bongo Flava, kiti changu hiki cha umaarufu. So ni muoga sana kwenye kujaribu vitu. Kwa hiyo kila kitu nakiona kimejipanga vizuri. Cha kuambia tu everybody they're supposed to be standby kwa sababu the video is really really nice. Nadhani one of the best videos since when I was born to the music. Tangu nimeanza muziki nadhani ni video yangu bora na kali na yenye gharama.
For sure.
Kwa sasa hiyo swala lako la for sure ukiona utakalculate mwenyewe.
Gharama hapo inawezekana ikacheza kwenye kiasi gani?
Sio shughuli, sio mambo yangu hayo.
Cheza.
Ushakusikia mimi natajaga mambo ya gharama. Lakini nimekwambia tu video inajieleza gharama na how I spend the money.
Kuwa inspire vijana.
Hakunaga kuminspire mtu kutaja numbers. Show me, ndio maana turudi hapa sasa. Wewe sijenga nyumba nzuri tutaona tu hii rangi ni gypsum. Kwani nani asijua gypsum? Nani asijua rangi ya kuchakachua? Nani asijua rangi ya mafuta na maji?
Unajua.
Sasa utasemaje nyumba yako bilioni kadhaa wakati tunaona umepaka rangi ya maji?
Lakini itakuwa ni ya mamilioni.
Kwa hiyo ni video ambayo imegharimu tu tofauti na video zangu ambazo zimepita. Lakini for the purpose on quality, it's really nice arrangement ukiona ndani, image yangu mule ndani tofauti na watu walivyomzoea Barnaba, even Diamond mwenyewe modeling waliokuwa mule ndani. Director ameshoot Forex, kwa hiyo the whole team inside. Yaani video inatosha. Hilo swali unauliza utalipata ukiangalia tu video utacalculate. Na uzuri si mtu wa production media unaweza kucalculate.
Ila watu tu waondoke na hiyo kwamba video itakuwa ni kali.
Sio itakuwa. Maana ukiniambia itakuwa maana sijashoot.
Kuna
Ni kali.
usha prove yani kila kitu.
Naye mkononi.
Itabidi nione baadaye.
Naye mkononi. Nakuomba tena naye mkononi.
Barnaba, la mwisho tunapiga story hapa mengi sana. Una lipi la kuambia Tanzania? Nimeona pia Kenya wanakuwa, yani Kenya bana na love sana na wewe bwana.
Mimi nawaambia tu watu, mimi sio mzungumzaji sana. Kazi yangu mimi ni kufanyaga tu matendo. Na and let's go back to the good music, and this is Mopao. Unajua manini nimeitwa Mopao on top? Because every time I'm supposed to be on top. And that's why Mopao on top. Na sasa mimi I'm humble to everybody. Mimi ni mtu wa kawaida tu kwa kila mtu. Cha kuambia Watanzania waendelee kunisupport. Salama imetoka in all digital platform. Make sure una stream, download, share, like and comment. TFN your best when we are on it. Mopao is on the way. Let's change the game. Nilikuwa mtoto mtumishi wa kanisa. Baadaye nikaja nikaswitch, nimekuja nimekuwa Muslim, sasa hivi naitwa Muhammad. Kwa hiyo alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkuu. Matukio ya kujikwaa kama ujana ni machache zaidi kuliko mazuri. Na hata yale ambayo ninajikwaa na naendelea kujikwaa, basi namuomba Mwenyezi Mungu anifanyie lai mambo ya mazuri. Because nobody is perfect and you can't be perfect 100%.
Yeah, for sure.
Lakini at least in 18 you're smart.
Mopao, mimi nashukuru sana wakati wako.
Sasa tuko pamoja.